Ndani ya studio zetu, na kumbuka basi tumeingia sebuleni, na katika sebule yetu mpenzi mtazamaji, leo hii tuko naye Mike Tboy, vile vile tuko wa content creators, kwa Kiswahili wanasema kwamba ni waunda maudhui. Waunda maudhui ndani ya chuo cha Kenyatta ni wanafunzi ambao wamesoma katika chuo kikuu cha Kenyatta library kila siku watakuwa basi wanafanya content creation. Kwa hivyo watakuwa basi wanatuelezea wameingia katika mashindano na wameshinda kati ya content creators brands tofauti tofauti. Kwa hivyo niruhusu tu ni kuletee washindi hawa ambao ni content creators washindi. Kwanza kabisa watatueleza kuhusu majina yao ya ukweli na vile vile tutaendelea na conversation yetu. Tuanze vipi? Mike Tboy, vipi? Uko salama?
Salama.
Ehe. KU Lastborn, mambo vipi?
Mi niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Ehe. Kwa hivyo tuanze na Mike Tboy. Mike Tboy, watu wanakujua kama nani? Mzazi alikuita jina gani? Unajua watu wanakuona kama msanii sana. Lakini mzazi mwenyewe alikuita jina gani?
Okay, majina yangu ya ukweli ni Michael Obiero. Yeah, Michael Obiero ndo majina yangu ya ukweli.
Umetoka maeneo gani ya Kenya?
Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Kwa hivyo kuishi Mombasa na journey yako ya content creation ilikuwaje kuwaje, ama ulianza high school ama ulipokuja Kenyatta University ndio ukaanza mambo ya content creation?
Nilianza high school lakini vile nilifika university ndo nikaanza kupata ma content creator wengine nikatia bidii zaidi.
Okay.
Yeah, kitu kama hiyo.
Kwa hivyo university, Kenyatta University ndio ilikufungulia milango.
Ndio imenifungulia milango.
Okay. Kwa hivyo tusikie mwenzetu pale KU Lastborn. KU Lastborn, ile unajua tushaikuwa na conversation kama hii KU Lastborn. Tulikuwa na feature ukiwa na Kenyan Ebube. Jinsi ambavyo mlianza content creation yenu, kwa msikilizaji ama mtazamaji wa Art and Culture Monday, labda hakupata kusikia ile story yenu pale katika ile feature yetu tuliyofanya. Tuongelee kuhusu journey yako, ulianzaanzaje vipi, na pia utatueleza jina lako la halisia ambalo mzazi anakuita.
Kwa majina ni Sandra Kageha. Nilianza content creation last year September. After freshers wamejoin. Yeah.
Now, how has been the journey for you?
The journey imekuwa na changamoto but it's good. Yeah.
So tumetoka level ya kufanya content for more or less kujibamba, ile for fans, for followers, mpaka content tuna monetize content. By the way, how has it been for you? Hiyo level ya tumetoka kwenye unafanya tu likes for likes, sasa siku hizi unaangalia kitu nafanya brands wataangalia nini, hii kitu inaniingizia do, hadi mwenyewe uko na targets unasema nikifanya hii nataka 1 2 3 nishinde.
Saizi ukicompare na kitambo venye nilikuwa nafanya for fun, at least sahii nimegrow na at least brands zinanilipa sasa. The more unalipwa, the more una consider kuendelea kufanya. Yeah.
Okay. Mike Tboy, how has it been for you unaifanya for money sasa? No, not unless not like before ulikuwa unaifanya tu for content, yani kujibamba tu, but sasa unafanya content una monetize yani. How has it been for you?
Mimi naona imekuwa poa juu kitambo nilikuwa nafanya for fun, but sasa hii vile nimegrow pia zaidi napata mabrands zinanitafuta na pia ni kama source of income tayari. Naona talent yangu pia inalipa. Ya kitu kama hiyo.
For real, for real. Talent inalipa juu watu wana expect kama vitu zinalipa labda ni mziki, but now mmekuja hii age ya kina Mokaya, kina Mike Tboy, kina KU Lastborn. Yenyewe nyinyi ndio mna control game by the way. It was actually kitambo watu wakigrow, tukianza KU ilikuwa ngumu juu labda ukue comedian kitu kama kina Tricky ndio at least to make it, but nyinyi mmekuja na hii content. Na tukiongelea kuhusu content naona mnafanya more vines, mnafanya dance, mko all round, si ndio?
Yeah.
Na tebu to take us through your content creation journey. Your creative process inakuwaje kwaje kwanza? Like wewe as Mike Tboy, creative process yako iko aje aje?
Kwangu imekuwa ngumu kusema tu kweli juu nikiwa first year nilikuwa na dance. Nilikuwa dancer but ile dance ya kuforce. Yeah, so nimepitia shida mingi juu obviously kuna wakati nilikuwa hata nikidance napitia hostel za watu naambia like video zangu, like video zangu.
But nilikuwa kitambo kwa nafanya collaboration na wasanii, unajua yote bado nilikuwa sijajijua. Naweza fanya collaboration na msanii, but mimi sifungue account yangu nipige video.
Okay.
Lakini nafanya dance. Sasa in short napiga video niseme na wasanii wakubwa, lakini mimi mwenyewe si act kwa video zangu. Sasa in short nikaona dance naweza, kama naweza act kwa video ya mtu vizuri, mbona nisifungue account yangu ni act zangu?
Yeah, kabisa.
Sasa nikatoka dance, nikifika hapo second year nilitoka dance, nikaona napiga content ya kwanza ikuenda, nikapiga za pili, nikapiga za Coast, nikaona za Coast zinaenda. Nikasema acha nipige hizi za Coast juu niliona audience ya Coast, oh, pia mimi ni mcoast mwenyewe.
Ni mcoast kabisa.
Yeah, sasa niliona audience ya Coast nikipiga zinaenda. Sasa nikapata tu hiyo momentum ya kupiga video za Coast, nikaendelea kupiga, nikaona content inajipa, acha ni focus na content. Yeah, but nikaa kitambo mimi nilikuwa dance.
Nilikuwa na dance sana. Unaona amphitheater wakisema, wasanii wakuje, na uko pale mbele.
Yeah. Nilikuwa pale mbele hata ku perform nini, nishai perform comedy live hapo hivyo amphitheater. Though niliuma nje, but nilisema sita give up. Nikaendelea kupush mazee.
Maisha ni kujaribu. So unaweza jiangalia like ukiingia first year mpaka sasa.
Yeah.
Sasa uko which year?
Niko third year sasa.
Sasa ukiingilia uko third year. So ukijiangalia hiyo time mwanzo unaona growth, mwanzo umejaribu jaribu vitu mpaka ukapata niche yako.
Yeah, yenyewe nikiangalia nyuma nasema yenyewe niendelee tu kujitahidi juu huko nyuma pale nilitoka si rahisi. Yeah, sana keep on pushing tu kitu kama hiyo. Yeah.
Ah, manze, congratulations manze, kazi safi manze. Kila mtu ako na this kind of journey. KU Baby, journey yako imekuwaje, especially tukiangalia hapa?
Journey yangu imekuwa simple, let's say. Juu ni basically last year nilianza September. Na like nimejaribu like all sorts of content na ziko tu sawa. I can say watu wana engage vizuri. Yeah.
Tulikuwa tukikuja tulikuwa tunaongelea issue kama zile za online bullying nini na nini. So watu wameweza kuona wewe kadogo as kadogo mpaka sasa wanaanza kukuona wewe ni content creator.
Yeah. Bullying imeacha. Like sahi unajua basically nafanya lifestyle content mostly.
Okay.
So like people wana engage with it, wanasema oh yeah.
Nimeona paka ulikuwa unapika chapati kidogo kidogo pale.
Yeah, I used to work for a brand. Yeah, for the flour.
Okay. Okay, so unajua watu walikuwa wameniuliza bedhe kwa comment. Wanasema KU Baby anasemanga oh anaenda kupikia boyfriend kama hizo. Anakuanga real ama ni just a character?
Hiyo time ilikuwa character. Yeah.
Hiyo time ilikuwa character.
Hiyo time ilikuwa character.
Okay. Okay. Turudi kwa Mike Tboy. Tumekuja kwa journey, wewe umesema umeanza dance, umeanza kuingia kwa culture ya Nairobi, umetoka Coast, una feel sahi kina Colo Blue ame make it through dance, hadi wewe unataka ku make it through dance. But again unapata content yako wakikuweka kama wakikucast wanakuweka kama mcosti mpaka unarudi back to your roots wewe as a Coastarian sasa, na unabambika na venye ukosti na you teach the coast culture to the people. Ushipata any hizo watu wanakudiscourage wewe ni mcosti, wanakuambia una force, ama watu wana nini hizo ma stereotypes za wacosti? Juu ukiact kama mcosti watakwambia wacosti ni wavivu. Juu mimi ni mcoast pia unasikia nyinyi manze mnakula tu mchele nini na nini. Hazije ku affect hizo ama unaichukulia in a good way mpaka unaziingiza into character?
Okay, kuna zingine nachukulia in a good way juu. Okay, kuna wakati watu wananiuliza, wewe ni mkosti ukweli, wewe ni mkosti ukweli ama ni kujifanya? Naambia bro, huko ndo nimezalia. Sasa jua kuna maneno zingine nasema, wanasema kweli wewe ni mkosti, unaona? So obvious ni challenge pia napitia juu watu wengine wanasema ah bro una force, but na keep on pushing tu juu najua ukichukulia negative side tu, ukiangalia negative side hautasonga mbele.
Utasonga.
Yeah.
Na kweli wenyewe wewe na ume go through hizo all criticism, ume make it manze. So it's a journey of resilience for you.
Yeah. Ni journey yenye juu kama ni wasanii nimepiga nao content ni wengi sana. Wasanii wakubwa kubwa.
Yeah.
Yeah.
So inakuwaje yenyewe wewe una feel mtu unaweza pata hata si mkubwa at the point mna shoot naye, but ana grow na boom, alafu bado uko pale nyuma. Then wewe pia after some time, after yani umekaa kaka, then pia wewe time yako inakuja. Like how do you manage your time ya kuwa patient waiting for your time?
Yeah, na manage kwa nani okay, na learn from nani huyo mtu ambaye ana shoot naye content. Na learn from him ama her. Juu najua pia time yangu itafika tu pole pole tu hivyo, pole pole tu nikisonga. Sina haraka juu akinipea role fulani nipige napiga. But najua hiyo role amenipea, nikifikiria yangu nigeuze naweza piga yangu zaidi. Unaona kitu kama hiyo, labda ameshoot content fulani But mimi najua vile naweza igeuza nipate more audience, kitu kama hiyo. Yeah.
What's the secret for you ya ku stay in the game for this long? Juu umekaa from first year ama second year?
First year ndo, second year ndo nimeanza content creation.
Okay.
Yeah.
From venye umeanza, what is the secret yenye unaweza sema imekuwa the secret for your success as an individual and as an artist?
Okay, secret yangu ya success ni, okay, support. Support kwa marafiki zangu. Marafiki zangu wawili, Kennedy na Filanga Free. Yeah, wase wakati, okay, nilikuwa na shoot na Android kitambo, kitu kama hiyo. Sasa jua hiyo ni challenge pia. Saa zingine na shoot town, hauna hata mic, unaomba. So support ya marafiki yangu wawili imenitoa mbali sana. Na wa big up Filanga Free, Ken, hao ni wase ambao wananisupport sana. Yeah, pali wako na wa big up.
Big up, big up sana manze Filanga Free na Ken for the support manze. Wasanii wanataka support from the start huku chini, tunataka support sana. But then mimi nilikuwa msanii, alafu sasa kidogo kidogo nika give up, but nabambika sana venye nikiona wasi wenye waja give up na nabambika bambika sana. KU baby. Sorry, kuna nambari zingine na confused. KU Lastborn sasa. Tuongee kuhusu wewe support system yako yenye imeku build up. Juu last time ulikuwa na manager. Bado uko na manager?
Sahii niko na manager, yeah.
Oh, uko na manager. Sasa si manager za team, but wewe as an individual.
Yeah, as an individual.
Okay. No, sasa tubonge support system yako yenye amebonga kuhusu Filanga Free na Kevo. Support system yako inakuwa gani?
Support system yangu ni, let's say, nilianza na Kenya ni Bube. Yeah, sa amekuwa ananisupport since then. And then I have my best friend anaitwa Mimo and also my friend anaitwa Hancho.
Okay.
Yeah.
Okay. So sasa nataka tuingie kwa hiyo competition yenye imeleta hapa. It's a competition ya Sprite yenye imewaleta hapa mpaka mmeshinda mpaka hizi awards na mmefanya kazi safi. Just to let you know ni they were doing a video, ile video yenye itakuwa na most followers na likes, si ndio? Ndio winner. Na this among hundreds of participants, hao wawili manzee ndio walikuwa na the most engaged videos on that product, na here we are. Tuonge, how did you come to get to know about your challenge ya Sprite?
I knew it through a friend anaitwa MC Farao. Yeah, yeye ndiye alinitumia link and all za kuregister. Yeah.
Na wewe mzee?
The same MC Farao tu.
MC Farao. So mnafaa mpige hapa MC Farao bana.
Yeah, ni Moria.
MC Farao ndo
Big up, big up.
Big up, big up.
anawatoa mjengo.
Yeah, big up.
So coming to know about it manze, what nimeona idea zenu zilikuwa different. Idea yako na yake na yako ilikuwa different. Hebu tuingie kwa idea yako ya on venye mlikuja mpaka mkashoot. Idea yako ilikuwa gani?
Idea yangu ya kushoot mambo na Sprite.
No, yeah. Was it the first idea ile yenye ilikuwa the first idea ama ulikuwa una refine unaona hii haijafika to shoot tena?
Oh, the first idea nilishoot mbio mbio juu nilikuwa na pressure, nilisikia watu sijui wana register hii Sprite mbio mbio deadline, na mimi sikuwa na habari, so nilipewa link kuchelewa, kitu kama hiyo. So video ya kwanza nilishoot haikuenda juu nilikuwa na haraka, nikasema ai, hii video vile ijaenda hivi nitaendelea kupiga video zingine. Juu haikula views na naona views zingine hapo hivyo, naona na amount ya pesa, nasema wa kama hizi views ni hivi na hii amount ya pesa, nikipiga video kadhaa hata kama 10 hivi best, juu alisema unaweza shoot video excess.
Yeah.
Yeah, so video ya kwanza ikuenda, but video ya pili nikapiga nikiwa nimetulia sasa, juu niliona ina run from 1st April to 30th April, tunaona kitu kama hiyo. Video ya pili nikapiga nikaona imeenda, nikasema kama hii ya pili imeenda na views tayari nilikuwa nisharankiwa page 2 na ilikuwa ni out of page 26, nikasema acha niendelee kupiga juu nika page 1, juu kulikuwa okay, kulikuwa na wasee walikuwa wanapiga hata ma views wako na 10 million kuendelea, but nikasema siwezi shindana nao, acha mimi nipige tu kazi yangu safi. Ya kitu kama hiyo.
Napenda man. So yani journey yako ni u give up or give up.
Si give up. Yeah.
Nimependa hiyo. Wewe on your end?
For my end, venye nilianza the first video, nilianza a bit late, but ikapata engagement. Sa nikasema acha niendelee juu naona naweza kuwa top kwa leaderboard. Sa nika keep on pushing, nikapush, nikapush until nikamaliza. Nilifanya like 8 videos juu lazima uongeze views.
So what was your breakthrough? Which video was your breakthrough?
My I guess my second last video.
Second last video.
Yeah.
Ilipata reach ya watu ngapi?
It had like half a million views.
Tebu tueleze ilikuwa about nini? Tebu tuingie. What ulishoot nini hapo mpaka yenyewe ika skyrocket hivyo?
Oh, I was doing this challenge ya rock, paper, scissors, shoot, but I was doing it alone. Alone edition. So I placed like food stuff there so I could run nikienda nikirudi niki nini peke yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, wacha unaona, wacha tuone whatever KU Lastborn alifanya in a few.
Mikado.
Coucher un petit case là, la pli tol ka chanter l'amour. Doudou pour qui ou pas la guerre. L'amour passé pas arrêté. Il était belle comme un arc-en-ciel, mais mon couleur pas te faite pour moi. Anita, Anita, Muni mama unanimaliza. Angalia mtoto mzuri anakwambia mimi ndo mamito, mimi ndo papito, sawa? Hakuna mtu ambaye anaweza kucheat. Yaani mimi angalia chungu chungu hata hizi kuuma. Mimi nakwambia na kuonyesha vitu za kuchora saba, vitu za kubengelua. Ama vipi? Angalia, nipe hug mtoto mzuri nisikie raha. Ah, kifua hicho rojo rojo, mtoto avocado, mtoto parachichi. Ah, nakwambia afu nimekuletea Sprite vitu vyenyewe, so elewa. Tabasamu basi. Hug ya mwisho. Mamae, ah, nakwambia. Afu angalia, piga sipu mtoto mzuri. Vitu vyenyewe.
Tujinice, tujinice, tujinice. Naka Sprite, naka Sprite, naka Sprite.
Wasikiaje? Umtulia, si ndio? Ama vipi twenzetu mabindoni basi, sawa? Lalia kifua tukienda. Mamae, ah, mamae.
Na sasa Mabindoni ni wapi, Mike Tboy? Unajua Kiswahili kidogo, producer wangu Boni anauliza Mabindoni, ueleze Mabindoni.
Magetoni.
Magetoni. Unaelewa sana makomo. Sasa kuna mambo ya twende shamba, sana shamba, kina makamanda, kina mtaliban halisi.
Twende shamba sana, shamba sana mjini, makamanda, Mtalibani halisi.
Sasa kati ya mtaliban halisi na makamanda, wewe uko timu gani?
Mimi namkubali, naweza sema hapo namkubali Mtalibani.
Mtalibani?
Mtalibani halisi.
Mambo timu.
Juu yuko peke yake, no management, siku zote Mtalibani.
Okay. Sasa let's talk about impact ya vitu kama hivi venye mnafanya kwa community, especially kitu kama competition kama hii yenye mmewin. Impact yake wewe as an individual ukifanya, like una expect ama that in your video impact yake community ni kama gani hivi?
Okay, impact yangu kwa community ni okay, kuonyesha wasee pia wanaweza jiinua. Unaona kitu kama hiyo, yani wasilaze damu, kama una talanta wewe piga. Kitu kama hiyo. Sasa una keep on pushing tu, kitu kama hiyo ndio naweza sema tu kwa kitu kama hiyo, yeah.
Manze, keep on pushing. Kama una talanta we piga, usikufe moyo. It's more of believe become. Now Ojwang Mariam, let's talk about impact yako as an individual na in this vitu za unafanya, especially kama umefika level yenye unashinda awards, ni kama gani kwa community?
Impact yangu ni kuonyesha like watu you can do it. Ukianza polepole unaweza fika na ufanye, kwa sababu nilianza nikiwa sikuwa confident enough, but sahii unaona mahali nimefika hadi mtu aseme nini, aya,
Hakuna mtu anakuambia shit.
hawezi niambia shit.
Okay. So tumegrow from down mpaka venye tumefika manzee. Na mkifika hapa, as we finish off, lazima mko na ambitions, lazima mko na dreams, mko na future projects. Tuanze kwa Mike Tboy. What's your future projects na maybe penye unataka kufanya any projects una wako ni unaweza tu fichulia? Unajua kuna projects zingine mnazificha, basi kuna zenye mnaweza tuambia to expect. Any future projects?
Okay. According to me ningependa kuact na brand kubwa kubwa pia ya kitu kama hiyo, alafu nikuwe content creator mkubwa in short, yani nikuwe tu content creator mkubwa, kitu kama hiyo, nijiinue peke yangu juu najua hii content talanta yangu, kitu kama hiyo, na najua itanilipa mbele.
Hiyo ni talanta yako. Hiyo hata umeacha level ya kujidoubt yenye kufua.
Yeah.
Sasa umejua niche yako ni gani.
Yeah.
Manze, kazi safi sana.
Shukran.
For me, I just want to work with brands, That deal with lifestyle, beauty na technology na vitu zina align na style yangu. And also I want to like nimalizane na career yangu and then pia ni incorporate sasa I can do both. Yeah.
Okay, so thank you very much for having you around. By then nikimalizia malizia, ningependa tu nipate your handle zenu za nini in a minute, handle zenu za mitandao ya kijamii.
Okay, Mike Tboy. Instagram, TikTok, Mike Tboy. Yeah.
For me, TikTok KU Lastborn and Instagram Sandra Kageha.
That was Mike Tboy and Sandra Kageha. Ambayo Sandra Kageha ni KU Lastborn manze, a journey of resilience, believing in the self paka wamefika manze. Shout out to the Sprite, walikuwa na hiyo Hook the Sprite, ilikuwa inaitwa Hook the Sprite?
Yeah.
Hook the Sprite, na wamefanya kazi safi sana when we talk about empowering young people kama hawa. Now we really happy for that. Keep empowering young people, keep empowering the university. Sasa tunachukua pumziko, alafu tutaingia katika masuala ya entertainment kidogo, tuangalie art iko vipi vipi, and then tutarudi na our second muda usiokuwa mrefu, lakini sasa pata burudani.